Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'shar al-ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu hizi za kuizingatia Suratul Hujurat na zile risala ambazo kwamba zimo ndani yake. Taban risala za Qur'ani ni nyingi na hazina mwisho, lakini kama nilivyokuambieni mara nyingi kwamba tunachukua yale ya juu juu. Leo tuko katika aya ya 13 ya sura hii. Hebu tuiangalieni aya hii kwa ghafla ghafla tu, inatupa risala gani? Aya hii inasema ya ayuhan nasu. Hapa risala kwa hakika ni kwa binadamu wote, watu wote. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja Nabii Adam na mwanamke mmoja mke wake Bi Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukakufanyeni nyinyi, tukakujalieni, tukakuumbeni kuwa ni mataifa mbalimbali. Huyu Mtanzania, huyu Mganda, huyu Mnigeria, huyu Mjapani, huyu Mchina, huyu Mngereza. Wa qabaila, na makabila tofauti, makabila tofauti, huyu Mnyamwezi, huyu Msukuma, huyu Mgindo, huyu Nabahani, huyu Harusi, huyu nani, wahakadha. Lakini je, kuna lengo gani katika maumbile hayo? Mwenyezi Mungu anasema litaarafu. Hadaf, lengo ni kwamba nyinyi mpate kujuana. Akitajwa tu unamjua huyu mtu wa nchi gani, huyu mtu atoka wapi, huyu atoka wapi. Na hili lina hikma, Hili lina hikmatun baligha. Na Mwenyezi Mungu kumba makabila akasema kwamba litaarafu, mpate kujuana, lina hikmatun baligha. Nchi yoyote ambayo kwamba wenyewe hawana makabila au hawaishi kwa makabila, japokuwa wanayo, basi ni nchi rahisi sana kuvamiwa na wageni wakaichukua. Hilo litizameni na lizingatieni. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapa akasema litaarafu. Na ukitaka kulijua hilo usiende mbali, nenda Zanzibar. Zanzibar, nenda Zanzibar. Zanzibar tupo watu tunaishi, makabila tunayo, lakini hatuna makabila, kwa maana kwamba hatuishi kama makabila sisi. Tunaishi kama Wazanzibari tu. Kwa hivyo kila anayekuja pale anatumia jina, kwa mfano jina la Mwafrika, anakuja kutoka nchi nyingine pale, siku tatu tayari kawa yeye ndio mwenye nchi. Kawa yeye ndio mwenye nchi. Pengine wewe ambao upo karne tatu pale uwe mgeni. Kwa nini? Kwa sababu hatuishi kama kabila. Lakini leo ukienda nchi nyingine ambazo kwamba wanaishi kama kabila, we kaa karne tatu, miaka 100 kaa, basi wewe unajulikana kwamba wewe ni mgeni pale, kwa asili si mtu wa pale. Faida yake ni kujuana. Na katika kujuana kuna faida ya kulinda watan. Faida moja, faida taban ziko nyingi, lakini moja ni kulinda watan, na nyingine zipo. Leo akitoka mtu atoka Asia akakae Tanzania karne 10, sio tatu, 10. Kabila yako nani? Akitaja kabila Asia anajulikana huyu mgeni. Kabila yako nani? Akisema mimi Mnyamwezi, mimi Mgindo, mimi, anajulikana huyu mtu wa hapa. Kwa hivyo litaarafu, mpate kujuana. Hii ndiyo hadaf, ndiyo lengo la haya makabila na utaifa. Inna akramakum inda Allah atqakum. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu hayatazami. Anachokitazama, je, wewe una ucha Mungu kiasi gani? Mcha Mungu wenu zaidi ndiye mbora zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha alimun khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, wa yaliyojificha wa yaliyo dhahir, yote anajua. Sasa aya hii ukiangalia aya hii kwa haraka haraka utakuta kuna risala mbili muhimu. Kama nilivyokuambia, risala ziko nyingi, kama tunaanza kuchambua ni moja moja, tukaenda wapi, tukaenda tutatoa mambo mengi ndani yake.
Lakini kama nilivyokuambieni, kwa sababu durusi hizi ni za haraka haraka, kwa hivyo kuna mambo mawili tutazame, mambo mawili kama tutawahi, kama hatukuwahi tutazama moja na jingine tutazama katika darasa inayofuata. Risala ya kwanza ni asili ya binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza chimbuko letu, anatueleza chimbuko letu kwamba sisi sote tunatokana na Bi Adam na sisi sote tunatokana na Bi Hawa. Hii ndio risala ya kwanza tunaipata. Lakini je, risala hii ina faida gani? Risala hii ina faida gani? Unajua tayari kama unavyojua kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu, kama alivyomalizia mwenyewe katika aya hii kwamba anajua kila kitu. Na alijua pia kama watakuja watu katika mwisho huku, mwisho wa dunia, watasema ndio kwa hana maana, binadamu anatokana na kima, anatokana na gorila, anatokana na kumbavu gani? Kwa hivyo yote hayo kishajua. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kabisa kwamba bwana we, nyinyi chimbuko lenu ni binadamu. Anayesema kwamba anatokana na kima, hiari yake yeye mwenyewe anatokana na kima na akatoke yeye na kima. Sio tuna baba yetu Adam na mama yetu Hawa, ndio chimbuko letu. Sasa zimekuja tayari theories, nadharia katika hizi zama za mwisho kwamba binadamu anatoka na gorila, alikwenda hatua kwa hatua, kwanza akiishi katika pori, alafu akaja akaishi katika mambuga tambarare, hivyo hivyo mpaka akakua kidogo kidogo mpaka sijui mpaka akafikia hatua binadamu. Na imekuwa yote hayo kwa sababu ya kutafuta maisha. Yani kadiri anatafuta maisha, akanyosha mkono hapa, akarukia hichi, akarukia hichi, akanabadilika. Theory hii ni theory ya kijinga kabisa, ambayo kwamba kwa bahati mbaya imekuwa mpaka maskulini kwetu Tanzania kuna vitabu vilikuwa vinasomeshwa habari hizo. Binadamu ndio tunaambia historia hiyo, kwa sababu ndio fikra za hawa wanaojiita Marxist. Wao historia kwao ni yale mabadiliko yanayotokea katika mtu kutafuta maisha, ndio wanatuambia. Na wametafuta, wametaja, wamesema definition hii ukitazama, mimi nimefikiri kwa sababu gani wakati wa definition hii nikasema hawa ni kwa sababu watakaoingizia hii theory yao kwamba binadamu walikuwa gorila, ndio maana sitaki nikupelekeni sana huko. Sasa hawa wakauliza masuala mawili, wenye kujua wakawauliza masuala mawili ambayo kwamba hawakupata kutoa jawabu masuala haya. Huyu binadamu kama alikuwa kima mwanzo au alikuwa gorila, kwa nini tena ile evolution, kwa nini imesimama? Yani alikuwa kima akawa nani mpaka binadamu, kwani hakuendelea tena akawa kitu kingine? Kwa nini hakuendelea akawa kitu kingine? Halafu wana mambo nadharia zao nyingine kwamba kwa mfano tuchukue mfano yule twiga. Wanasema twiga alikuwa na shingo fupi zamani, lakini kwa sababu alikuwa akinyanyua shingo hivi kutaka kula majani juu, baada ya miaka tena ndio imekuwa mpaka shingo yake imekuwa refu. Wakaulizwa swali, haya, kama ni hivyo, mbona mtu akinyanyua vyuma bodi lake likawa kubwa, akatanuka bodi likawa kubwa tayari, mbona mtoto wake akimzaa hawi vile vile mwenye bodi kubwa? Yule mtoto akishazaliwa, yani twiga kanyanyua shingo yake, we atafuta majani juu kule mpaka imekuwa refu shingo, kwa hivyo ndio akawa na shingo refu. Mbona mtu akinyanyua vyuma akawa na jimuli kubwa? Mwanzo alikuwa mwembamba, vyuma vikamtia mwili akawa mwili mnene. Sasa mbona mtoto akimzaa hawi mnene kama vile yeye? Ni nadharia ambazo kama hazina maana, za kijinga kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa hapa asili yetu kwamba sisi ni sote tunatokana na nani? Na mtu mmoja anaitwa Adam na mtu mmoja anaitwa Hawa. Sisi ndio chimbuko letu. Lakini suala kujiuliza ni kuwa katika hii risala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatufikishia kwamba sisi ni watoto wa Adam, kuna faida gani?
Kama nilivyokuambieni kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, yana mazingatio mengi. Si rahisi binadamu kuweza kuizunguka Qur'ani kwa kuijua kila kitu. Kama yuko atakayejua hivyo basi ni mtume peke yake, sio sisi. Sisi huwa yanatubainikia baadhi ya mambo, tunajua, tunafahamishana, tunapata durusi na mazingatio. Kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia hivi, kwanza ni vile kwamba tusidharauliane kwa misingi hii ya kikabila, kwamba wewe hata uko na kabila gani, asili yako ni ile ile moja. Asili ya Mnyamwezi na ya Quraysh ni ile ile, mfahamiana eh? Asili ya Myahudi na sijui Bani Israeli na nani ni ile ile moja. Kwa hivyo hakuna kujifaharisha kwa makabila, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku kataja makabila huko mbele, kana kwamba huko alikuwa anatayarisha kukupeni habari kwamba kakupeni makabila, lakini hayo makabila hayo si kwamba mjifaharishe kwa hayo, kwamba tumekuumbeni kweli, tumekuumbeni makabila ya mataifa, lakini pia kumbukeni kwamba tumekuumbeni kutokana na asili moja ya Adam na Hawa. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake kadhaa wa kadhaa amekuwa akisisitiza akisema kwamba ala inna Allaha wa inna Allaha ta'ala qad adhhaba nakhwata aljahiliya wa takabburaha bil aba kullukum li Adam au kullukum min Adam wa Adam min turab. Jueni kama Mwenyezi Mungu ameshaondosha ile ujinga na kujifaharisha kwa kijinga katika zama za ujinga zile zikuru, na kujifanya kibri, kufanya kibri kwa sababu ya wazee, kwamba mimi bin fulani bin fulani bin fulani. Na hili kwa Arabu ni vigumu sana kuondoka kwa hakika, hasa kwa hakusoma. Hivi karibuni inasemekana mmoja katika hao wakubwa, marais wakubwa hao katika zama zinatokea, anamkumbusha bwana, nchi yako bwana, mashekhe anamkumbusha, e bwana we, nchi itaangamia, aache baada ya kutokea yale mambo ya maandamano yale, watu hawataki, wataka mabadiliko. Waacha bora kwako wewe, na utapata jina zuri katika nchi, utakuwa wewe arraisu sabiq, rais autangulia. Wacha. Akasema bwana, mimi bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani, akataja wale Waarabu wasidi wa zamani wale, kina Ban Himyar man Himyar nani hao. Asema nchi itamwagika, itaelea damu, na kweli nchi ikaelea damu, na mpaka leo nchi yake imedamirika, na yeye kafa, kapigwa kafa namna hiyo. Kwa hivyo hizi ndizo athari mbaya ambazo kwamba zipo katika masala haya, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuhadharisha katika aya hii. Mtume anasema kullukum li Adam, nyote nyinyi ni wanadamu, mnatokana na Adam, wa Adam min turab, na huyu Adam kaumbwa kutokana na udongo. Laisa illa mu'minun taqiyun au fajirun shaqi. Kwa Mwenyezi Mungu anachokizingatia ni haya mawili tu, ama wewe ni muumini mcha Mungu au ni muovu ambaye ni mbaya muovu. Haya ndio Mwenyezi Mungu anaozingatia. Wa akramakum inda Allah atqakum, na mcha Mungu ndio mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yanzur ila suwarikum wala ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii mili yenu. Walakin yanzur ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu. Kwa hivyo hii ni risala nyingine ambayo kwamba hapa tunaipata. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba la fadla liarabiyin ala ajami, hakuna ubora kwa Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu, wala liajami ala arabi, wala kwa yule Mwarabu kwa yule ambaye kwamba yule ambaye kwamba si Mwarabu juu ya Mwarabu, wala li aswad ala ahmar wala al-aks, wala mtu mweusi hana ubora kushinda mtu mwekundu, wala mtu mwekundu hana ubora kushinda mtu mweupe, mtu mweusi.
Illa bittaqwa, isipokuwa kwa nini? Kwa ucha Mungu. Na katika alipokuwa katika hija yake ya mwisho ya kuaga, hijjatul wadaa, halikadhalika akatoa wasia huyo, ayuha nnas inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid laysa li'arabiyyin wala ajami fadl illa bittaqwa ala hal ballaghtu. Mtume anauliza, enyi watu, Mola wenu ni mmoja, baba yenu ni mmoja, hakuna ubora kwa Mwarabu asiye kwa Mwarabu wala kinyume chake. Anauliza tena, je, nimefikisha masahaba? Masahaba akasema ndio, na amefikisha. Akabasi aliyekuwepo apeleke habari kwa aliyekuwa hayupo. Kwa hivyo hii ndio risala moja ambayo tunaipata katika aya hii, risala ya chimbuko letu, na faida yake ni kwamba sote ni wamoja, kwamba sote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haangalii rangi, haangalii kabila, lakini kabila zipo kaziumba kwa sababu hizo ambazo kama Mwenyezi Mungu mwenyewe amezitaja katika aya hii kwamba tupate kujuana. Kwa hivyo hii ni risala moja ambayo kwamba imo ndani ya sura hii au katika aya hii, lakini pia iko risala nyingine. Naona muda umeshakuwa mkubwa. Ikiwa tutajaliwa tutaizungumzia risala hiyo nyingine au tunaweza kuenda katika aya nyingine, tutaliangalia hilo insha Allah tabaraka taala katika darasa inayofuata. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.